Mtu alikuwa akijiona ana kiuno kizuri, akipita mbele ya watu, watu mswalie mtume, eti watu wanamswalia mtume kwa kiuno. Watu wahuni hawa. Yaani nyinyi hamjaona pahala, wallahu, hamjaona, hamjawahi kuona pahala pa kumswalia mtume isipokuwa mwanamke awe na kiuno kinene. Hamjaona pa kumswalia mtume isipokuwa muone mwanamke basmati kavaa ile kakonda hivi, alafu akenda anajitikisha. Jamani, mtu sihadaike jamaa, makalio mengine ya sindano, hayo makalio mengine ya sindano. Na makalio ya sindano leo natoa dalili zake zijulikane kabisa, maana watu msibabaike. Makalio ya sindano ni yale ambayo yana ncha, yamekuwa kama mnara. Asije akakubabaisha mtu ukaona, jamaa bwana, mke wangu siku hizi mambo mazuri, kumbe kapiga sindano, kalio limetoka huko. Nguo zinatoboka huko pembeni kwa ncha ya makalio. Hatari. Vitu vilikuwa vyenyewe vinajulikana, na sisi tumeambiwa tuyaendee yaliokuwa mazuri, na mazuri sio yale ambayo unayataka kwenye nafsi yako. Matamanio, mtu kuabudu matamanio yake pia ushirikina. Matamanio ikawa nafsi yake inachotaka nafsi yake anakipa. Ameona mwanamke, ameona gari, ameona hichi, kila anachokitaka kwenye nafsi yake basi anajitahidi hiyo nafsi kuipa. Huyo ni mshirikina. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona yule ambaye anaifanya matamanio yake kuwa ni Mungu wake? Afa anta takunu alaihi wakila. Mwenyezi Mungu anasema, je, ataweza kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ndo mlinzi wake wakati matamanio kashayafanya kwamba ndo Mungu wake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea.